Weka mkono juu, sema nimebarikiwa na baraka zote za rohoni katika jina la Yesu, na laana haina nguvu kwa maisha yangu, kwa maana baraka ni kinga kwa maisha yangu, baraka ni ngao ya maisha yangu. Laana ya wanadamu, laana ya kutamkwa, laana ya kuachiliwa haina nguvu kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Sema haina nguvu kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Ninaomba nitangaze kitabu hiki ambacho Mungu amenipa nikiwa pale chini, 2 Timothy chapter 4 verse number 18, alafu nilete ujumbe wetu. 2 Timothy chapter 4 verse number 18. The Lord will rescue me from every evil attack and will bring me safely to his heavenly kingdom. To him be glory forever and ever. Amen. Weka mkono juu niweze kutangaza neno hili katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu alikuwa aliye hai. Ninatangaza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Imeandikwa ya kwamba Bwana atakuokoa na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kutangaza mabaya yote ambayo yamepangwa kinyume na wewe. Bwana akuokoe kutokana nayo. Bwana akuokoe kutokana nayo. Aokoe jamii yako, aokoe nyumba yako, aokoe maisha yako kutokana na mabaya yote kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Nichukue nafasi kukukaribisha mpendwa mtazamaji, popote unatazama ukiwa karibu katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu, kikiletwa kwako na kanisa la Winners Celebration Center, a fellowship where everybody is somebody. Pamoja na mimi wako Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire. Tunasema karibu sana katika jina la Yesu. Tunaongea kuhusu giving is an act of faith. Turn to your neighbor and tell your neighbor, giving is an act of faith. Kutoa ni kitendo cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia Mungu ni wa ajabu, na ufunuo ndio unaobadilisha maisha. Nilikuambia hivyo, tunapaswa kusoma neno la Mungu, tunapaswa kuunderstand, kisha baadaye ndio tupate ufunuo. Nilisema ukielewa maandiko vibaya utapata ufunuo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa vibaya utapata ufunuo mbaya. Hauwezi elewa vibaya na upate ufunuo mzuri. Ukielewa vibaya ufunuo utaupata ni mbaya. Na that's why tunapaswa kuomba ombi hili la Paulo akiombea Waefeso 1:17 ya kwamba Mungu awajaze na roho wa ufahamu, understanding. Understanding ni ya maana sana kushinda knowledge. Hello? So unahitaji understanding kwanza, kisha baadaye katika mambo haya ya kimungu, baada ya understanding sasa upate knowledge through that understanding, upate ufunuo kupitia huo ufahamu, basi hiyo ndio itakayobadilisha maisha yako. Nimefunza kuhusu kutoa kwa miaka mingi, nimefunza, lakini katika majuma haya ambayo nimekuwa nikifunza kuhusu matendo ya imani, kuna kitu Mungu amenifunza tofauti kuhusu kutoa ni kitendo cha imani. Kwa nini? Mara nyingi tunatoa kwa sababu tuko nayo, na bado tuko na watu wengi kanisani. Nguvu ya kutoa kwako ni kwa sababu wewe uko nayo. Nambari ya kwanza. Nambari ya pili, wengine wanatoa kwa sababu wameambiwa watoe, na wengine wanatoa kwa sababu walikuja kanisani wakapata watu wanatoa. Jina la Bwana litukuzwe. Wakapata wengine wanatoa na wao wakatoa. Lakini leo nimekuja kusema tukitoa kwa sababu tuko nayo, tutoe kwa sababu tumeambiwa, Tutoe kwa sababu tunaona wengine wakitoa. Ni rahisi kunibadilisha katika hiyo kutoa kwangu. Ni rahisi kunikwaza na niwache kutoa. Unajua hata ukwazo kuhusu kutoa haupaswi kuacha kutoa.
Yes.
Unajua hata ukwazwe kuhusu kutoa haupaswi kuacha kutoa. Hata unajua hata watu waongee vibaya juu ya kutoa, unajua hupaswi kuacha kutoa, bado unapaswa kuendelea kutoa. Lakini siku ya leo watu wamekwazwa wakawacha kutoa. Siku ya leo watu wamesikia mhubiri mwingine akiongea vibaya juu ya matoleo wakaamua kuacha. Mwingine alihubiri akasema kulipa fungu la 10 si sawa. Wewe uliposikia hiyo ukawacha. Mwingine akasema kutoa kanisani pesa si mzuri, afadhali sadaka yangu na fungu langu la 10 niende nitolee masikini ama niende nitolee wanaombaomba. Na ulipoona hiyo kona na hiyo idea ni mzuri, hiyo idea ni mzuri. Mwingine akasikia, unajua kazi ya mapasta ni kukula pesa, ni kukula pesa. Ukaimagine, yani mimi kila Jumapili natoaga pesa, kazi ya pasta ni kukula, ni kukula. Mimi siwezi kulisha mtu pesa zangu. Ukawacha kutoa. Leo nimekuja kukuambia kutoa ni kitendo cha imani. Na ikiwa kutoa kwako itakuwa ni kitendo cha imani, hata watu wakukwaze hautawacha kutoa. Hata watu waongee vibaya hautawacha kutoa, maana uko na msingi wa imani kuhusu kutoa. Sasa nisikilize, kile kimekosekana ni msingi wa imani kuhusu kutoa. Nielewe, nifahamu. Kile kimekosekana kwa kanisa ni msingi wa imani kuhusu kutoa. Mimi mahali nimefika, nafikiri sasa hata kuhusu kutoa sitafunza kuhusu kutoa. Nafaa niache kufunza kuhusu kutoa. Kwa sababu gani? Nikisha kuwekea msingi wa imani kuhusu kutoa, kutoa si kazi ngumu kwako. Kutoa haitakusumbua. Maana msukumo haitakuwa ni pasta mpaka aimbe lullaby, aimbe ndio utoe, au pili ndio utoe, akupee ma promises nyingi ndio utoe, akuambie nini kuhusu pesa ndio. Ukiwa unatoa, ninatoa kwa sababu nimeamini. Tosha, hakuna mambo mengine. Na wapendwa, tunapaswa kutoa kwa sababu tumeamini. Unapaswa kutoa kwa sababu umeamini, si kwa sababu umeambiwa. Halo, halo, tunabadilisha kuanzia leo kwa hii kanisa. Tunataka kuweka msingi wa imani kuhusu kutoa. Nataka nijenge imani yako kuhusiana na kutoa, alafu uweze kuamini, kisha baadaye ukiamini uweke kwa matendo. Sasa sikiliza, imani bila matendo imefanya nini? Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Kwa hivyo tunaanza kwa kuamini, tunaanzia kwa kuamini, kisha tukishaamini tunahitaji kile ambacho tumeamini tukiweke kwa matendo. Na ndio maana nasema tunapaswa kuanza kwa kujenga imani kuhusu kutoa, ili kabla hujatoa kwanza uko na imani, unaamini kuhusu kutoa. Bwana asifiwe. Unaamini kuhusu kutoa ni kitu unaamini. Alafu sasa kila Jumapili, kila mikutano ya Injili, unapofika wakati wa kutoa sadaka, ni wakati wa kuexercise your faith. Wakati wa kutoa sadaka ni wakati wa kuexercise your faith, ni wakati wa kuput your faith into action about giving. Maana kwa moyo nimeamini, kwa moyo nimeamini, nimefunzwa na imeandikwa.
Na nimeamini vile imeandikwa, na kwa sababu nimeamini vile imeandikwa, napaswa kuiweka kwa matendo. Wapendwa, kila mara tunapotoa sadaka hapa, ujue ni imani yetu tunaiweka kwa matendo, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Sasa kutoa sadaka kwetu, ninatoa kwa sababu nimeamini, na kwa sababu imani bila matendo imekufa, hii kuchukua hatua ya kutoa sadaka, ya kuweka kwa mkono yangu na kuchukua hatua ya kwenda kwa madhabahu, hiyo ni matendo ya imani yangu. Ninafanya hivyo kwa sababu nimeamini, nimeamini vile imeandikwa juu ya kutoa, na kwa sababu nimeamini vile imeandikwa juu ya kutoa, ninaweka imani yangu kwa matendo. Ndio maana ninatoa kwa sababu nimeamini, na hii ni matendo, hii ni action part of my faith. Na ndio maana chochote mtu anafanya kwa ajili ameamini, kumtoa kwa hiyo kitu ni ngumu. Wacha nikuambie, chochote mtu anafanya kwa sababu ameamini, kumtoa hapo ni ngumu. Kutoa watu kwa makalt, hii kanisa ambazo ni cult ama zushi ambazo zinafanya vitu mbaya, viko na vituko, wanafanyia watu vituko. Kutoa mtu hapo ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu hayuko hapo tu, ameamini. Ameamini. Kwa hivyo ukiona wakifanya hivyo, wanafanya hivyo kwa sababu wameamini. Wanafanyiwa hiyo vitu kwa sababu wameamini, na inakuwa vigumu kutoa mtu hapo. Na leo kwa nini katika nyumba ya Mungu kutoa watu kwa mambo ya kutoa unawacha haraka, unatoka haraka? Ni kwa sababu haufanyi kwa sababu umeamini, unafanya tu kwa sababu uko na pesa. Leo nimetumwa nikuambie, kutoa ni kitendo cha imani kwa sababu imeandikwa. Kwa sababu imeandikwa. Na chochote kimeandikwa unahitaji kuiamini. Unahitaji kuamini. Ukimaliza kuamini, unahitaji kuiweka kwa matendo. Sijui kama tunapatana sasa. Nahitaji kufanya nini? Niamini kenye ninasoma. Nimeamini imeandikwa kuhusu kulipa fungu la kumi. Nimeamini vile imeandikwa kuhusu mambo na matoleo. Na kwa sababu nimeamini, ninachukua hatua ya kuweka kwa matendo kenye nimeamini kuhusu kutoa. Sasa ninafanya hivi kwa sababu nimeamini. So kila siku unapohusiana na mikutano ya kiungu ikikuja kuhusu kutoa, wacha nikwambie, go and exercise your faith. Usitoe kwa sababu watu wameambiwa watoe. Usitoe kwa sababu umejipata uko nayo. Hapana, ni opportunity umepata ya kuweza ku-exercise your faith. Number 2. Je, wajua matendo ya imani ni kutii ama ni utiifu? Matendo ya imani ni kutii, ni utiifu. Kila mtu unaona kenye anaweka kwa matendo, ujue ni kutii, ametii vile imesema. So matendo ya imani sio imani. Imani sio kutii. Imani sio kutii. Imani ni kukubali. Imani ni kufanya nini? Imani ni kukubali, ni kuichukua. Lakini matendo ni kutii vile umeambiwa, vile umekubali. Umekubali vile tumekuambia, ndio. Aya basi fanya. Fanya vile tumekuambia. Umekubali vile tumekuambia, tumekuambia kesho ukuje saa 5. Umekubali? Ndio, nimekubali. Aya, kukuja kesho saa 5 ni kutii vile nimesema. Ni ukweli? Utakuja saa 5 kwa sababu nilikwambia ukuje saa 5.
Na ukakubali, na kwa sababu ulikubali ukakuja saa 5. So matendo ya imani ni kutii Mungu. Kila mara unapochukua hatua ya imani, ujue ni kutii unatii. Narudia tena, kila mara chochote unafanya kwa imani, ujue ni kutii unatii Mungu. Hiyo inamaanisha kutoa sadaka ni kutii Mungu. Hiyo inamaanisha kutoa sadaka ni kutii. Na ni kutii kwa njia gani? Kutii kwa kufanya vile umeamini. Na kumbuka, tunaongea kuhusu imani gani? Tunaongea kuhusu imani inayopatikana kupitia kwa neno la Mungu. Sikiliza, shida ambayo tuko nayo ni ile tunatumia believers faith. John 3:16 inasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata akamtoa mwanae ili kila atakayefanya nini? Atamwamini. Yeyote anaweza amini, ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Je, wajua kwa nini tunaitwa believers? Maana hiyo ndio jina yetu nzuri, tunaitwa believers ama waumini. Na mara nyingi waandishi wa habari wanapenda kutumia hiyo jina waumini, waumini, waumini. Ni vile sasa huwa wanasemaga waumini wa kanisa, haifai kukua hivyo, wanafaa kukua kusema waumini wa Yesu wa kanisa fulani. Sasa sisi sote kenye kimetuleta hapa ni kwa sababu wewe na mimi tumemwamini nani? So tuko na ile imani inaitwaje? Believers faith. Na hiyo imekuja kwa njia gani? Kwa kumwamini Yesu. Sasa shida tulionayo ni hii, tunatumia believers faith kufanya nayo kila kitu, ndio maana tuna faith. Kenye kinasababisha tunafanya vitu haifanyi vizuri, tunafanya vitu haifanyi vizuri, ni kwa sababu tunatumia believers faith. Tunatumia imani ya kumwamini Kristo ikatuletea wokovu, tukakuwa waumini. Hiyo ndio tunaitumia kwa uponyaji, hiyo ndio tunaitumia ninaamini biashara yangu, hiyo ndio tunaitumia huku, hiyo ndio tunaitumia huku. Na ndio maana katika hiyo hali haifanyiki, vitu havifanyiki, because we are using believers faith. Romans chapter 10 verses number 17. Tusome pale tunapoendelea. Romans chapter 10 verses number 17. Inasema nini? Biblia inasema hivi. Inasema basi imani, basi tuende pole pole vizuri, basi nini? Imani chanzo chake, sababu yake ya kupatikana, kukuja kwake. Halo, chanzo nini? Lakini tumeona John 3:16 imesemaje? Ili kila amwaminie. So wale wote waliomwamini aliwapa uwezo kufanyika watoto wa nani? So sisi sote tunayemfuata Yesu ni kwa sababu tunamwamini. So tuko na imani ya kumwamini Yesu. Maana hiyo ni imani. Tuko na imani ya kumwamini Yesu, na hiyo imani inapaswa kuchunga. Hiyo ni imani ya kumwamini Yesu, na hiyo ndio inakufanya ukakuwa mwana, ukaokoka. Sasa hiyo imani usipoamini ndio inakudisconnect, haukui Mkristo tena. Lakini Warumi anakuja anatuambia, basi chanzo cha imani, Ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo, ama kwa ujumbe, ama kwa habari kuhusu Kristo. Imani huja kwa kufunzwa, kwa kuhubiriwa neno la Kristo. Sasa hapa tunaongea kuhusu imani ambayo inakuja. Sasa nishike vizuri hapa. Sasa hapa tunaongea kuhusu imani gani? Imani ambayo inafanya nini? Inakuja. Sasa sikiliza, kuhusu imani inayokuja, sisi sote we are not the same. Lakini kuhusu John 3:16 sisi sote tuko sawa. Kuna watu waliamini Yesu kubwa, kuna watu waliamini Yesu kidogo. Sote wote waliomwamini alifanya nini? Wote waliomwamini aliwapa uwezo. So sisi sote imani ya kumwamini Yesu tukipimwa sote ina read 100, wote ni 100. Mtu anishike vizuri, mtu anishike vizuri. Yote ikipimwa kwa ratili, yote inagonga 100. Lakini kuna imani ya kufanya nini? Halo, halo. Kuna imani ya kufanya ya kukuja. Hebu vijana wakuje hapa kadhaa, karibu 10. Imani, kuna imani ya kufanya ya kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wakuja. Kuja, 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 kuja. Kwa sababu umefika walasi, simama peke yako huko. Angalia hivi. Angalia hivi. Ukiangalia huko. Huyu jamaa kati ya yeye na Yesu ni nani alikuja? Huyu ni mwenye dhambi, si ndio? Si ndio? John 3:16. Kati ya huyu mwenye dhambi na Yesu nani alikuja? Nani alikujia mwingine? Nani alikujia mwingine? Yesu aliacha utukufu wake juu mbinguni, akaja, akateswa, akasulubishwa, akafa, akafufuka kwa ajili ya nani? Maana huyu akiwa mwenye dhambi alikuwa hajiwezi. Sasa Yesu alikuja akamwamini nani? Yesu, maana Yesu alikuja. Lakini sasa tunasonga mbele, tunaongea kuhusu imani ya kukuja. Chanzo cha hiyo imani ili ipatikane kwako. Na tumesema imani ya kumwamini Yesu sote tuko level moja. Lakini tumeambiwa kuhusu imani huja. Imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikiliza neno la Kristo. Kwa hivyo hiyo imani haikuji automatic, lazima afanye kitu. Anahitaji kufanya nini? Ongea na mimi, ongea na mimi. Anahitaji kufanya nini? Lakini imani ile ya kwanza ni Yesu alifanya nini? Yesu ndiye alikuja, Yesu ndiye aliteseka, Yesu ndiye alisulubishwa, Yesu ndiye alifanya kila kitu. Tunaweza sema hiyo imani tumeipata kwa neema. Tumeipata kwa neema, maana hiyo ya kuokovu ni kazi ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So imani ya kwanza ni Yesu ameileta, ni Yesu amegharimika. Ni kweli, ni Yesu amegharimika. Lakini imani ya pili, chanzo chake ni nini? Atafanyaje ndio hiyo imani ije? Yeye mwenyewe anahitaji achukue Biblia asome, ndivyo? Kwa maana anasoma Bible, anahitaji kusoma Bible. Hiyo inajenga nini? Hiyo inajenga nini? Imani. Anahitaji asikilize Injili kwa nyumba, kupitia simu, kupitia TV, kupitia redio, kukuja kanisani. Akikuja kanisani tukihubiri, nini inafanyika? Imani huja kwa kulisikiliza neno la Mungu. Akiendelea kusikiliza Injili, akiendelea kusikiliza Injili, imani bado inafanya nini? Hebu niongezee watu kadhaa, niongezee watu kadhaa.
Wewe kujeni hapa katikati. Acha tuifanye vizuri kabisa ieleweke. Simama wewe wawili kujeni hapa. Simama huko. Mwenye macho na angalie hii. Simama. Wewe. Wewe nitakufanyia kazi. Bado niko na wewe, usijali kijana. Niko na wewe. Na sitachoka. Nitakufanyia kazi mpaka utakuja laini. Pigie makofi hii kijana yake. Atakuja laini, msijali tu, atakuja laini. Hata hao wengine walikuwa kwa hapo, msijali. Sasa sikiliza. Huyu na ule wamemwamini nani? Ako na imani gani? Believers faith. Na huyu ako na gani? Basi si wameokoka. Sasa hiyo imani nyingine, ile ya believers faith ni Yesu alifanya kazi. Hii imani nyingine ni wewe ufanye, ni wewe ufanye. Tunaelewana? Sasa tuko na jamaa hapa hasikilizi neno la Kristo sana, lakini tuko na jamaa Bible study. Mara anafungua the book of Luke, anasema mwezi wa 5 I'm reading the book of Luke, the whole book of Luke. Ndio huyo unamsikiliza, anasikiliza maworship. Ndio huyo unamsikiliza, ndio huyo anasikiliza wahubiri. Jumapili anakuja kanisani, ako na Bible na kitabu na kalamu, ananakili, akitoka kuna kitu imeingia. Sasa imani chanzo chake ni kulisikiliza neno la Kristo. Anasikiliza neno la Kristo, akisikiliza nini inakuja? Imani iuja. Imani, imani. So kuna kitu anafanya imani. Hakuna kitu amefanya. Kuna kitu imekuja. Halo? Hakuna kitu wewe amefanya nini? Hasomi Biblia, hasikilizi Injili. Kwa nyumba yake ni kuangalia tu mafilamu za Nigeria peke yake. Kwa nyumba yake ni kwa simu, kwa Facebook, kwa WhatsApp, kwa Instagram, kwa nini? Na ule anaendelea kufanya nini? The more anasikiliza nini huja? Nini inakuja? Are we in the same level of faith ya kukuja? That's why nikasema kwa imani ya kukuja hatuko sawa sawa na wewe. Tuko viwango tofauti tofauti. Sijui kama hiyo picha inakuja. Sijui kama inakuja. Sunday anaamua kwenda wapi? Church. Na akikaa chini injili ikihubiriwa nini inafanyika? Imani inakuja. Kuna imani ya kukuja. Geukia mwenzako mwambie kuna imani ya kukuja. Lakini lazima wewe ufanye kitu ndio ikuje. Lazima wewe ufanye kitu ndio ikuje. Na ndio maana tunawaombaga hapa, someni Biblia sana, kuna kitu itakuja. Kuna kitu itakuja. Sikilizeni Injili, kuna kitu itakuja. Hapana sikiliza tu, ujue hiyo kusikiliza kuna kitu itakuja kwako. Soma Bible yako, kuna kitu itakuja. Jamaa anaenda fellowship, akienda fellowship nini inafanyika? Tuseme yule yuko 30% ya imani ya kukuja na yule yuko 10%. Sasa wacha niwaambie, ukiniita huyu na yule tuombee hapa mbele, mara nyingi utaona kwa yule inamtendekea sana, kwa huyu utaona itendeki. Mara nyingi huyu atajaa na maombi mingi sana, lakini yule itakuwa tofauti na yeye, maana imani yake ina grow. Ndio kama zako mwambie imani huongezeka. Mwambie mwenzako kuna imani ndogo, kuna imani kubwa. Ni nini za ule zinafanyika? The more anaenda church, imani huja. Sasa sikiliza ni kuinterpretie hii. Pengine siku hiyo amekuja, nimefunza kuhusu uponyaji. Nimefunza kuhusu nini? Sasa ni imani gani ilikuja kwake? Sasa kuna kitu kuhusu uponyaji ameamini. Apostle Simiyu amefunza sana kuhusu damu ya Yesu. Kufikia sasa ni nini nafaa kukua kwako? Imani kuhusu damu ya Yesu. Imani kuhusu damu ya Yesu. Unafaa kukua mbali kiimani kuhusu damu ya Yesu. Siku ile Apostle Simiyu anafunza kuhusu Damu ya Yesu. Huyu jamaa kukuja church. Huyu jamaa kukuja church. Kuna kitu anaelewa kuhusiana na damu ya Yesu. Kwa sababu hakuna imani imekuja. Lakini hapa sasa tuko na watu mnabadilisha maji kwa nyumba, mnasema nabadilisha hii maji iwe damu ya Yesu, kuja upone kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa mnasema ninabadilisha hii chai iwe damu ya Yesu, ninabadilisha hii mkate iwe mwili wa Yesu. Kuna watu mnatumia damu ya Yesu. Huyu bado anaomba aje? Nafunika barabara yote na damu ya Yesu. Na huyu anaomba aje? Damu ya Yesu inanena usalama barabarani. Ah! Halo! Halo! Sasa ile huyu anaendelea kufunika wapi? Nafunika manyumba zote na damu ya Yesu. Nafunika kila mahali na damu ya Yesu. Huyu anafanya nini? Anatumia damu ya Yesu vibaya, anamwaga mwaga. Ule anasema aje? Damu ya Yesu inanena mema juu ya nyumba zetu. Damu ya Yesu inanena. That's why kanisani kuhusu imani ya kukuja hatutawahi kuwa kwa level moja. Hii hatuyuko the same. Kiwango changu cha kuamini vitu kiko tofauti kulingana na vile nimesikiliza Injili. Sasa ninaporudi kwa ujumbe wetu tunapoendelea, nataka Bwana asifiwe, nataka uende ufanye hivi. Nataka uende ufanye hivi. Sikiliza. Nataka uende because kimombo inasemaje? Mtu atusomee Biblia ya kimombo. Is it NIV ambayo inatumia the Message? Inasema message. Nani anatusomea hiyo alafu ni change? Nataka kula meza ya Bwana tumalize hiyo maneno. Ya kimombo nani ako nayo? Aha, inasemaje? Romans 10:17. Wow.
17 inasema, so the faith cometh by hearing, and hearing the word of God. But I say,
Hapana. Ya nane inasema message na inasema word of Christ. Inamalizia word of Christ. Mpatie message mic. Akifanya haraka tafadhali. Patia ule microphone. Yake ndio inasema hivyo. Ningependa kutumia hiyo tafsiri. Inasemaje?
Romans chapter 10, verse 17.
17. Yes.
Consequently, faith comes from hearing the message, and the
Faith comes from hearing.
hearing,
Hearing. That means, wachana na Kiswahili kwanza. Faith comes from hearing. Kumaanisha ya kwamba unapaswa sikiliza sana. Unapaswa kufanya nini? Kwa nini usikilize sana? Maana imani huja kwa kusikiliza. Sasa nini? Nini? Sikiliza. Chochote unachokisikiliza sana kinajenga imani ndani yako. Ukisikiliza sana ripoti za waganga itajenga imani juu ya waganga ndani yako. Sikiliza. Chochote unasikiliza sana, nisikilize, itajenga imani ndani yako. Tembea na watu wanaongea sana kuhusu kuzunguka kuombewa. Kuna muombezi pale, kuna muombezi pale, anaombea watu. Ukisikiliza watu sana, watajenga imani ya kuamini kwenda kuombewa ombewa. Sasa imani huja kwa kusikiliza nini? Twende kazi.
and the message is heard through the word about.
Kwa kusikiliza message, na hiyo message inasikilizwa kwa kusikiliza neno la Kristo. Ndivyo? Sasa message, nimehubiri message ngapi tangu ukuje kanisa? Message. Haya, sasa sikiliza sasa, tukuje hapa na jina Message of Christ. Sasa tukuje nayo kwa nyumba ya Mungu, tuko na message about healing. Kuna message about healing. So if you want to build a strong foundation of faith about healing, sikiliza message Ndani imani. Imani gani? Imani ya uponyaji. Sasa hii inamaanisha wewe ukisikiliza ujumbe kuhusu uponyaji, itajenga imani kuhusu uponyaji. Mambo na magonjwa ikikusumbua, you exercise your faith. Sijui kama nasikika. Sijui kama kuna mtu anaelewa hii. Unaelewa hii kweli? Tumefunza kuhusu uponyaji. Tumefunza kuhusu uponyaji. Tumefunza kuhusu uponyaji. Ni nini imeingia ndani yake? Imani kuhusu magonjwa. Ikija anapaswa kufanya aje? Haya, kwa sababu ana imani na amesikiliza injili kuhusu uponyaji sana, hawezi kuwa mgonjwa. Hawezi kuwa mgonjwa, atakuwa mgonjwa. Sasa magonjwa ikija anapaswa kufanya nini? Sema faith without action is so. Asifurahi sana kwa sababu anaamini sana kuhusu uponyaji. Maana the more atakaa na hiyo imani, the more atakaa nayo imekufa. Lakini anahitajika wakati magonjwa inafanya nini? Wakati magonjwa inakuja, ni nini anapaswa kufanya? Narudia tena, wakati magonjwa imekuja anapaswa kufanyaje? It's a matter of exercising my faith. Put your faith into action. Maana huyu ni mtu ako na imani kuhusu nini? Uponyaji. Sikiliza injili kuhusu mafanikio, kufanya biashara, mambo na investment, mambo na kusave. Pia sikiliza hiyo injili maana ipo. Sawa sawa. Akienda kuishi maisha yake anapaswa kufanya aje? Aweke into. Sasa huyu jamaa kumbuka, tayari ako na imani ya uponyaji. Haya mambo na kuendelea na utajiri, anasikilizaga hiyo injili. Ako na imani gani? Ya mambo na kuendelea, si ndio? Alafu hii ni imani gani amesikiliza kuhusu kuishi? Amepatana na scriptures na messages ya kwamba hautakufa, hautakufa, utaishi. Na maandiko imesema miaka ya mwanadamu ni 80 na kuendelea. Hiyo hiyo amejengewa imani kuhusu kuishi. Hiyo imani amejengewa. Akipanda gari ataogopa kukaa pale mbele. Kwa nini hataogopa kukaa pale mbele? Maana amejengewa imani ya kwamba nitaishi. Ako na miaka ngapi? 20 bado. Na amejengewa imani itaishi miaka ngapi? 80 na kuendelea. So wakati anapanda gari ni action ya faith yake ana apply. Mimi sipati ajali, mimi sikufi. Iko mtu anasikia hii kitu? Haya, tukuje hapa, imani gani?
Yes.
Imani gani ingine? Kuna messages nyingi sana tunafunza. These are messages, these are faith about that thing, about hiyo, about hiyo, about hiyo, about hiyo, about hiyo. Zote ni nani ako nayo? Zote ni nani ako nayo? Ni huyu ako nayo. So imani yake inabadilika, inakuwa ni weapon yake ya kumsaidia kuishi. Sasa huyu jamaa anaishi, ukiongea kuhusu mambo na giving, ako na faith. Asha build that faith, ako nayo. Ukiongea kuhusu mambo na uponyaji, about healing, ni kitu ako na imani, amesikiliza hiyo injili. Kuhusu mambo na utajiri na kuishi vizuri dunia hii, imejengwa ndani yake. Sasa akiishi hii dunia, ni maisha gani anafaa kuishi? Mwenye haki wangu, mwenye haki wangu na imani, na imani kwa kusikia, na imani bila. So tunapaswa kuishi aje kwa imani? Tunapaswa kuishi kwa matendo. Kwa kifupi, unapaswa kuishi kulingana na vile umeamini, ishi hivyo. Ndio kama zako mwambie vile umeamini, ishi hivyo, unaishi kwa imani. Ishi hivyo, unaishi kwa imani. Sasa huyu ni mtu aliye na msingi wa imani juu ya uponyaji, juu ya giving, juu ya kuishi, juu ya afya, juu ya nini, ako strong.
Ndio tunasema usikilize mahubiri. So kama uko hapa katikati yetu unasumbuliwa bana na magonjwa na magonjwa, enda tafuta, tuko na wahubiri ambao wako gifted about healing, wazuri kwa kufunza kuhusu healing. Enda tafuta vitabu vyao, enda kwa YouTube, download messages about healing, people who are teaching about healing. Build your faith about healing. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ndio kama sasa mwambie ni nini nakusumbua. Mwambie go and build your faith about it. Ni nini nasumbua? Ni area gani hufanyi vizuri? Halo? Mungu atukuzwe kwa sababu ya mtandao. Mungu atukuzwe kwa sababu ya technology. Imeleta wahubiri wote wa dunia nzima kwa simu yangu. Halo, ni area gani unaona haufanyi vizuri? Jenga imani juu ya hiyo area. Enda kwa YouTube. Enda hapo. Enda kwa YouTube. Hiyo area inakusumbua. Mambo na savings inakusumbua. Enda hapo kwa YouTube. Weka sermon kuhusu mambo na savings. Utapata wahubiri mlolongo wanaongea kuhusu jinsi ya kusave. Let them build your faith. Let them build your faith. Let them build your faith. Then go and exercise your faith. Na hiyo kitu utaishinda. Hallelujah. Sasa makosa ile tulisema, tulikuambia kutoa ni vizuri. Ndio hakikisha unajenga imani yako. Unaona uko na believers faith peke yake. Ndio kama zako mwambie unaweza fika huko. Ndio kama zako mwambie unaweza fika huko. Sasa makosa yetu tulifanya ni aje? Tulikuambia kutoa ni vizuri. Unaona injili ambayo tukuletea? Unaona vile tulikukujia? Kutoa ni vizuri. Siku ile utapatana na ubaya wa kutoa, ndio utajua kutoa ni vibaya. Tulikuhubiria tukakwambia kutoa ni vizuri. Tukakwambia ukitoa ni vizuri. Lakini siku ile utapatana na ubaya wa kutoa, utaona mimi nimekosa uzuri wa kutoa, unawacha kutoa. Ni nini tulipaswa kukufunza? Tulipaswa kukufunza kutoa ni kitendo cha imani. Tunapaswa kujenga imani yako kuhusu kutoa. Alafu tukuache, go and exercise your faith. Go and put your faith into action. Why are we giving? Kwa sababu tunaamini. Pastor Simiyu, kwa nini unatoa? Natoa kwa sababu ninaamini. So, msukumo, your driving force ya giving inapaswa kukuwa nini? Your faith, your belief about giving. So kenye kinanisukuma kutoa ni nini? Ni kwa sababu ninaamini na ninapaswa kuweka imani yangu kwa matendo. Nasema kuanzia leo kwa hii kanisa, please, kila mara tunapokuja kutoa sadaka hapa, tutakuwa tunasema tafadhali put now your faith into action. Hello, are we together? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Haya, tusonge mbele katika jina la Yesu. Kitabu cha Waibrania. Waibrania 11 mstari wa 4. Shida hii madhabahu ni masaa inaenda haraka. Hata hujamaliza kufanya kile unafanya. This is the problem. Hii ndio shida iko hapa. Hata sijaenda mahali sasa, angalia ati imefika saa 7 ni gani hizi? Mungu shikilia masaa. Waibrania ngapi? Tusisome Waibrania kwanza, twende kwa Genesis chapter 4 verses number 3. Genesis chapter 4. Are we together? Are we together? Please, usikue kwa hii kanisa kwa sababu Pastor Simiyu ni mzuri. Sema amen. Siku ile utapata ubaya wangu utatoka. Tafadhali kuwa kwa hii kanisa kwa sababu maandiko inasema muaminini nani? Mungu. Na pia muamini watumishi wake. Please, you need to believe kwa pastor yako.
Uko hapa kwa sababu namwamini nani? Namwamini huyu mchungaji. Haya, haya. Tusome ngapi tunasoma? Genesis chapter 4 verses number what? 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Kaini alifanya aje? Tusome tena, Kaini alifanya aje? Kaini alileta. Nataka unisikilize hapa nimalize. Kaini alifanya aje? Alileta. Mstari wa 4, Habili naye akaleta. Habili naye akaleta wazao wa kwanza. Wote walileta, lakini walileta tofauti. Wote walifanya nini? Lakini walileta tofauti. Tunaongea kuhusu nini? Tunaongea kuhusu nini? Kutoa ni kitendo cha imani. Aha. Habili alifanya nini? Kaini alifanyaje? Verses 3. Kaini alifanyaje? Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Alileta nini? Kimombo inataja kenye alileta, wale wana Biblia ya Kizungu. Verses 3 inataja alileta nini? Inataja tu alileta offering. Alileta nini? Crops from the land. Lakini hakuspecify ni nini alileta. Hakutuambia alileta cabbage. Hatukuambiwa alileta matunda, lakini tunaambiwa alileta mimea ya nini? Ya ardhi. Hebu nifuate hii tumalize na hii. Verses 4 inasemaje? Naye Habili naye pia akafanya nini? Let me tell you, tunaongea kuhusu imani. Kutoa ni kitendo cha imani. Kuna mtu hapa anatoa kwa imani na kuna mtu anatoa kwa sababu ako nayo kwa shamba. Ni vigumu pengine tukiangalia mkileta tujue huyu anatoa kwa imani na huyu hajatoa kwa imani. Ni vigumu tujue huyu ni ishara ya imani yake, huyu ni matendo ya imani. Ni ngumu tujue, maana wote tunaleta, lakini Mungu ndiye anajua hiyo. Hiyo Mungu aliwachiwa peke yake ajue, sisi hatukupewa nafasi. Hebu tuangalie vile huyu Abel alileta. Verses 4 tusome. Aha. Biblia inasema aje? Habili naye akaleta number 1, wazao. Number 2, wazao wa kwanza. Wazao wa kwanza. So ametuambia ni nini alileta. Alileta wazao wa kwanza. Ule hatukuambiwa alileta cabbage za kwanza, za mwisho, za katikati. Lakini huyu tumeambiwa alikuwa ni mfugaji, alileta wanyama wa kwanza, wazao wa kwanza. Tukienda kwa boma ya mtu ni rahisi kujua wazao wa kwanza. Halo, tukienda kwa boma ambaye anafuga kondoo, anafuga mbuzi, anafuga ng'ombe, ni vizuri, ni rahisi kujua wazao wa kwanza. Ni rahisi? Yes, si ni rahisi. Kati ya ng'ombe baba, mama na mtoto, mzao wa kwanza ni gani? Si ni huyo ametolewa wa kwanza, amekuja hapa mpya. Bwana asifiwe. Akaleta mzao wa kwanza. Na kama mzao wa kwanza tutaangalia kati ya ng'ombe hizi gani ndio first born. Mzao wa kwanza ni first born. Mzao wa kwanza ni nani? Kwa sababu ng'ombe ako na watoto watano. So tunaangalia mkubwa kwa hao wote ndio wa kwanza. Kwa hivyo ya Abel kupata kenye alitoa tunaipata. Lakini yule mwingine alienda akachukua maboga, sema maboga, kabeba beba akaleta. Ndio kama zako mwambie unatoaga njia gani wewe? Unaingia kwa mfuko tu, kenye umepata kwa mfuko tu unaleta. Hiyo sio kutoa kwa imani. Tusome hii tumalize. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake. Tena akachagua sehemu zilizonona.
Je, sehemu zilizonona kwa ng'ombe unajua ni wapi? Naweza hesabu wapi? Ni paja za ng'ombe. Si tunajua hiyo nyama ni bei gani? Steak. Lazima alichagua steak, ilikuwa imejaa mafuta vizuri. Sawa sawa. Lakini ya yule kijana mwingine hata tuwezi elezea alitoa nini. Hata hatujui. Tuendelee kusoma. Akaleta zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili. Bwana akakubali nani? Na nini? Na sadaka yake. Je, wajua ikiwa kutoa kwako ni kitendo cha imani, basi huwa unakubalika wewe na sadaka yako. Maana turudi hapa wapendwa, kati ya mimi na sadaka yangu ni nani wa maana kwa Mungu? Kati ya mimi na sadaka yangu nani wa maana kwa Mungu? Nimeshika sadaka yangu hapa. Tuko watu wangapi? Iko sadaka na iko mimi. Biblia inasema Bwana akamfanya nini Habili? Habili akakubalika kwanza na sadaka yake pia ikafanya nini? Je, siku ya leo kati ya hii sadaka na mimi nani wa maana kwa Mungu? Nani wa maana kwa Mungu? Mimi ni wa maana. Kumaanisha kwamba basi sadaka yangu yapaswa kukubalika na pia mimi napaswa kukubalika. Je, ni sadaka ya Abeli ilikubalika kwanza ama ni ya pili ilikubalika kwanza? Aha. Nani alikubalika kwanza? Haleluya. Na je, kuamini iko kwa sadaka yangu ama iko kwa moyo? Warumi anasema kwa moyo. Kwa mtu anafanya nini? Na tunapotoa Mungu anaangalia. So lazima nikubalike kwanza ndio sadaka yangu ikubalike. Kwa hivyo ni nini Mungu anaangalia? Anaangalia imani yangu kuhusu kutoa. Wapendwa, Mungu akituangalia leo tunapotoa katika nyumba yake, Mungu anaangalia imani yako. Unatoa kwa njia gani? Are you giving by faith? Mtu atusomee Hebrews chapter 4 verses Hebrews chapter 11 verses 4 tumalize, nisirudi hapo tena kwa maandiko. Mtu atusomee hiyo.
Chapter 11 verse 4 inasema hivi: Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akizishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo japokuwa amekufa angali akinena.
Haya, sasa Waibrania inakuja inatuinterpretia ni nini ilikuwa msukumo wa Abel. Nataka mniambie ni nini kilikuwa kimsukumo kwa Abel? Msukumo wa Abel ilikuwa ni nini? Ni imani. Kwa nini Abel alitoa? Kwa sababu kwa nini Abel alitoa? Kwa sababu aliamini. Na ndio Waibrania anatuambia alitoa kwa imani. Walikuwa wanatolea nani? Walikuwa wanatolea nani? Ni nani alikuwa ameitisha? Ni nani aliitisha? So kutoa kwa Abel ilikuwa ni kutii maneno ambayo Mungu aliwaambia wafanye. Tunaanza kwa kuamini neno la Mungu, then tuna exercise vile imesema. Giving is an act of faith. If you give by faith, you will give the best. You will give the best. The best ni ngapi? How much is the best? The 10 million. 100. The best ni ile ambayo imetolewa by faith. Huyu mtu akitoa kwa imani, alafu kuwe kutoa kwake sasa ni matendo ya imani. Huyu mtu mambo na pesa, maisha ya mtu itakuwa tofauti, sababu hiyo imani ndio itamfanyia kazi. Kuanzia leo, katika jina la Yesu, nataka ujue kutoa ni kitendo cha imani. Kutoa ni kutii, tunatii, na matendo ya imani ni kutii vile inaandikwa. So kwa sababu umeamini kuhusu Kutoa, maandiko kuhusu kutoa, ndio maana natoa. Sasa leo kukuja mhubiri international aniambie kutoa ni mbaya, nafikiria atachukua. Kwa nini? Maana nimeamini kwa kutoa. Sasa leo kukuja mtu anikwaze, anikwaze namna gani kuhusu kutoa? Unafikiria ataweza? Kwa sababu ni kitu ya faith, na watu wanaotoa kwa imani wako na testimony. Na mimi nataka kuanzia leo uchukue hiyo hatua, utaniambia ushuhuda zenye utakuwa nazo. Bwana asifiwe. Na kutoa kwa imani hakumaanishi nimebaki na 50 bob mbele na nyuma, sina pesa ingine. Nikitoa hii yenyewe nimetoa kwa imani, maana hii ndio chakula, hii ndio kila kitu. Hiyo sio kutoa kwa faith, hiyo sio kutoa kwa imani. Maana sisi tunajuaga ukikosa chakula unasemaga leo tutakula, leo tutakula kwa imani. Hiyo unakuwa unamaanisha nini? Hamna chakula. Hiyo sio imani ambayo tunaongea kuhusu. Hiyo ni vitu yako, sarakasi yako. Je, matajiri ambao wameokoka hawapaswi kuishi kwa imani? Je, matajiri ambao wameokoka na wana pesa mingi wafanye aje sasa? Maana hakuna siku watakosa pesa. Nani alikwambia kukuwa na pesa nyingi hauishi kwa imani? Nani alikwambia ukosefu wa pesa ndio kuishi kwa imani? Hivi vile mnavyoniona mimi naishi tu kwa imani. Ukisikia Mkristo akisema hivi vile mnaniona naishi kwa imani, ujue hana chochote, hana anything, maskini mkubwa sana. Ni wapi imeandikwa kwa Biblia? Siku ile unakosa ndio unaishi? Hata Jumapili wapendwa, sadaka nilitoa kwa imani. Kumaanisha ulikuwa umebaki na shilingi 10 peke yako. Hiyo sio imani. Matajiri, tukisema imani ni hiyo, matajiri wafanye aje? Matajiri wafanye aje? Kutoa kwa imani ni kutii vile imeandikwa. Matajiri wanapaswa kutii, maskini wanapaswa kutii. We give by faith, and our giving is an act of faith. We give because we believe. Simple, simple. Kuanzia leo nataka endeni mtafute wahubiri wanafunza kuhusu mambo na kutoa. Nyingi, sikiliza, build your faith about giving. Then every Sunday come and put your faith into action. Kuna mtu imani imejengeka? Kuna mtu imejenga imani kwake? So hatutoi kwa sababu tuko na nyingi, hatutoi kwa sababu tumeambiwa, hatutoi kwa sababu watu wanatoa. Ninatoa kwa sababu ninaamini. Nikimalizia, kuna kanisa ambalo tulikuwa hapa zamani na baadhi ya watu hapa. Kulikuwa na ukabila sana ndani ya kanisa na kulikuwa na ufamilia. Unajua ukabila na ufamilia, mpaka inafika level unaona hapa tu. Saa zingine ukienda kwa ofisi unapata familia ndio wanahesabu nini? Pesa. Unaonaje hapo kutoka kwa hiyo saa kanisa utaendelea kutoa? Mwenye anaamua kuchukua sadaka, family. Mwenye anaipeleka kwa ofisi, family. Mwenye anahesabu, family. Unataka tu ni family wamekaa kwa ofisi peke yako. But still niliendelea kutoa. Niliendelea kutoa kwa sababu sikukuwa ninawatolea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walikuwa wanachukua, I was exercising my faith. My faith ni kuhusiana na Mungu. Bwana asifiwe. Kuanzia leo wapendwa, tutoe kwa sababu tunaamini. Hiyo inamaanisha chochote tutafanya kuhusu pesa kwa hii kanisa, chochote tutafanya kwa pesa kwa hii kanisa, toa kwa sababu naamini. Ukijichunguza ujipate uamini, waacha kutoa. Najua hiyo statement kusema kitu kama hiyo ni ngumu, si ndio? Si rahisi kukataza watu. Hata ukijipata uamini, usitoe, wacha. Saa zingine nitaitisha pesa hapa ya project, yani ukijipata uamini fanya nini? Kana pesa yako. Kwa sababu hata utoe hakuna kitu itafaa. Kila mara build your faith. Amini. Then iwe ni matendo ya imani yako, hiyo itafanya kitu kwa jina la Yesu. Amen. Na mpaka hapo jina la Bwana litukuzwe.
Na mpaka hapo jina la Bwana litukuzwe. Sasa kanisa la Winners, kwa nini sisi tunatoa sadaka? Kwa sauti kubwa, kwa nini sisi tunatoa sadaka? Kwa nini tunalipa fungu la kumi? Kwa sababu tumeamini vile imeandikwa, na kutoa kwetu ni matendo ya imani. Tunatoa kwa sababu nime tosha, hakuna mambo mengine. Si Mungu akubariki sana. Nyosha mkono tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya ibada za leo. Utukuzi wa Mungu na uinuliwe. Nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Maandiko yamesema chanzo cha imani ni kulisikiliza neno la Kristo. Mungu amani, nimeleta ujumbe kama vile ulivyonipatia. Ninakushukuru kwa kujenga imani zetu kuhusu matoleo. Miaka mingi tulitoa kwa sababu tuko naye. Miaka mingi tulitoa kwa sababu tumeambiwa tutoe. Miaka mingi tulitoa maana tuliona hivi tusipotoa na wengine wanatoa tutaaibika. Lakini leo tumegundua kwa imani Habili alitoa. Kwa imani Genesis 22 ulipomwambia Abraham amtoe Isaka na hakukuwa na mtoto mwingine, kwa imani alienda kumtoa Isaka. Baba, na sisi siku ya leo tunasimama kwa kanisa hili na kutangaza kutoa kwetu ni matendo ya imani. Hatutatoa kwa sababu tuko na nyingi, hatutatoa kwa sababu ya nini, bali tunatoa kwa sababu tumeamini vile imeandikwa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Si Mungu akubariki, tukutane wewe katikati ya wiki katika jina la Yesu. Amen.